Sawa, naomba tuzindue kwa kupiga pale. Tunazindua kwa kupiga. Mheshimiwa Makamu ndo atakuwa mzinduaji wa kwanza, kama yule mzungu wa Simba. Anaonekana goalkeeper.
Jana kwa ajili ya kutangaza
Anarudia, tunarudia. Chuma. Piga kelele kwa mbunge.
timu 12 ambazo zitakuwa tutacheza mzunguko, tutafika sehemu ya robo fainali, nusu fainali na hatimaye fainali. Na mshindi wa nimewadhamini mimi mashindano haya, ambaye atapata ng'ombe mmoja mkubwa, na mshindi wa pili atapata mbuzi wawili, na washindi wengine watakayekuwa wamepatikana na kamati watapata zawadi mbalimbali zitakazokuwa. Lakini msingi wake kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan kwenye hii dhima aliyoanzisha ya kuhamasisha sensa ya watu na makazi kwenye nchi yake. Sasa sisi, mimi kama mbunge nachukua fursa pia ya kumuunga mkono ya kuendeleza hilo zoezi ambalo yeye amelitangaza na analihamasisha, na mimi naendelea kulihamasisha kwenye jimbo langu. Na mechi hizi zitachezwa katika kata hizi sita za mamlaka ya mji mdogo wa Mlandizi. Lakini pia tuna mashindano mengine kama haya ya wasichana yanaitwa Rede Sensa Cup ambayo yanafanyika kata ya Ruvu na tutakwenda kuyazindua siku si nyingi. Kwa hiyo msingi wake ni kuhamasisha wananchi ili waweze kushiriki kwenye siku ya watu, siku ya sensa ya watu na makazi. Kamati ya kwa mujibu wa mzunguko ulivyo, inaonekana itakuwa mwisho wa mwezi huu kati ya tarehe 26 mpaka 28 kwa sababu ya wingi wa michezo. Lakini uhamasishaji unaendelea siku zote na mechi ziko siku zote isipokuwa Jumapili tu mpaka siku ya sensa. Timu zinazoshiriki ni 12. Ukiachilia mshindi wa kwanza ambaye anaenda kupata zawadi ya ng'ombe na mshindi wa pili naye ambaye anapata mbuzi wawili, tunazo zawadi wa kipa bora na mfungaji bora na timu yenye nidhamu katika mashindano haya. Atapata viwango vya pesa kulingana na kamati zilivyojipanga, lakini mimi kama mbunge wa jimbo ndio nimekuwa mfadhili wao mkubwa wa kuwafanya mashindano haya yaendelee. Wakati mashindano yanaendelea, kwanza kwa kila siku ya mechi husika tutakuwa na mabango ambayo yatakuwa yanaweka ujumbe mbalimbali yatakayohusiana na masuala mazima ya uhamasishaji wa elimu ya sensa, na yataendelea kuwepo kila mechi yenye matamko mbalimbali ya viongozi, yenye hamasa mbalimbali. Lakini pia kama ambavyo mmeona leo kwenye uzinduzi, tuna muziki mkubwa umekuwepo hapa na mmeona baadhi ya wasanii wa asili wakiburudisha. Hii ni kwenye hamasa na yatakuwa yanafanyika matendo haya siku zote. Na mkuu wa wilaya leo, lakini kiukweli kabisa mkuu wa wilaya amepata kuwa mgeni rasmi kwenye mashindano mengine kama haya yanayoendelea ya mpira wa miguu kule katika halmashauri ya wilaya, halmashauri ya mji wa Kibaha. Kwa hiyo kwa mawasiliano tuliyoyafanya, kachukua fursa ya kuendelea kuyazindua haya, naye atapata fursa ya kuja kutoa ujumbe wa sensa ya watu na makazi siku yoyote katika mechi zinazoendelea.